Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi. Ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani hakika katika siku hii ya Ijumaa upo wakati ambapo mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongezee elimu yenye manufaa na atubariki katika shughuli zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika siku ya Ijumaa kama kawaida yetu katika mambo mbalimbali, na wakati huu tupo katika mazungumzo juu ya mada ya hija na tutaiendeleza mada hii, ambapo jana tulikumbushana kuhusu habari za Mina, tukaeleza namna gani mtu atakuja Mina, namna mtu ambavyo atakaa Mina, atashinda pale, atalala pale, na namna gani ataswali swala zake akiwa katika viwanja vile vitakatifu vya Mina. Na napenda kutanguliza kuwaambia kwamba viwanja vyote hivi ambavyo yule hujaji atavipitia, ikiwemo kiwanja cha Mina, kiwanja cha Arafa na Muzdalifa na kwinginevyo, vina historia zake mbalimbali. Lakini haya tutaeleza baada ya kumaliza ibada. Tutaeleza historia za hivi viwanja vyote, kila kiwanja kina namna zake. Lakini leo itakuwa ni safari ya kutoka katika viwanja vya Mina kuelekea katika viwanja vitakatifu vya Arafa. Ndugu zangu, kuna tofauti baina ya Mina na Arafa. Katika uwanja wa Mina na uwanja wa Arafa hapa pana tofauti, na tofauti zake kubwa ni mbili. Tofauti ya kwanza ni swala. Swala tunazoziswali pale Mina kama tulivyoeleza, tunaswali kwa kupunguza, lakini kwa wakati wake. Kila swala unaiswali kwa wakati wake, lakini kwa kupunguza. Hapa Arafa utaswali swala zako kwa kupunguza na kuchanganya, yani adhuhuri utaiswali pamoja na alasiri. Tofauti ya pili, Mina utashinda mchana kutwa na utalala usiku kucha, hiyo ndio sunna. Lakini Arafa utashinda mchana kutwa na hutolala. Hii ndio tofauti yake. Kwa hiyo safari yetu inaanzia katika viwanja vya Mina kuelekea Arafa, na kila unapotoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine katika safari yako hii unayokwenda, hakikisha hutosahau talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ukiwa na miguu, ukiwa kwenye gari, ukiwa kwenye treni, hakikisha maneno haya huyasahau. Huku ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Usikae ukapiga piga story na mazungumzo zungumzo na wenzako. Kwa hiyo sunna kama tulivyosema ni kulala pale Mina na kuswali alfajiri pale Mina. Baada ya alfajiri kukianza kuchomoka kwa jua, basi unaondoka kuelekea katika uwanja wa Arafa. Utakapofika katika viwanja vya Arafa utashinda pale mchana kutwa. Inapofika swala ya dhuhuri, utachanganya swala ya dhuhuri pamoja na swala ya alasiri kwa kuzipunguza. Baada tu swala ya dhuhuri, hapa ndio wakati wa kisimamo cha Arafa unapoanzia. Kisimamo cha Arafa hakimaanishi kwamba mpaka usimame, hapana, lakini kisimamo kwa maana ya maombi, dua, adhkari, vitu vyote hivi ambavyo vinatakiwa mwanadamu avifanye. Ukiwa katika viwanja vya Arafa, kuna msikiti pale ambapo kunasomwa hutuba. Si wengi ambao tunaweza tukafika kutokana na wingi wa watu lakini Katika kila hema, katika kila nchi sasa hivi wanafanya. Kwa hivyo kuwa makini, kuwa pamoja na wenzako, usihangaike. Swali nao adhuhuri na alasiri kwa jamaa kwa kuchanganya, kisha sikiliza mawaidha au khutba mtakayotolewa. Baada ya kumalizika, mtafanya maombi yenu kutoka wakati huo mpaka mwisho wa kuzama kwa jua. Hakikisha kwamba, hakikisha kwamba, hakikisha kwamba, nalirudia mara tatu neno hili, hakikisha ya kwamba kama una dua zako, kama una maombi yako, kama una shida zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huo ndio wakati wa kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema alhajju Arafa, hija ni Arafa, kwa sababu Arafa ni nguzo, na ni nguzo ambayo huwezi kuipatia wakati mwingine. Ukikosa Arafa umekosa hija. Kuwa makini sana wenzako wanapoondoka pale Mina kwenda Arafa, umefuatana nao. Ukiachwa, usipofika Arafa huna hija, kwa sababu unaweza ukasahau kutiania kule Maka, ukaja njiani ukakumbuka ukahirimia njiani, wewe utakuwa umeacha wajibu, kwa sababu kuhirimia katika kituo ni wajibu, halafu wewe utatoa fidia. Unaweza ukaacha mambo mbalimbali kwenda katika sehemu mbalimbali, lakini Arafa ni nguzo. Utakapoiacha tu hii hija yako imekufa, lazima uje uhiji tena. Lakini vitu vingine ukiviacha hivi, hukulala Mina, hukulala Muzdalifa, hukufanya hivi vyote, vingine ni sunna, vingine ni wajibu, utatoa fidia, lakini sio Arafa. Kuwa makini sana na Arafa, hakikisha umefika Arafa kwa wakati wake. Na tutakapokuwa pale Arafa, tufahamu ya kwamba hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ma min yaumi, hakuna katika siku, akthar min an yatika Allahu fi abdan minan nar, anayowaachia watu kwa wingi mno kutokana na moto, min yaumi Arafa, kama siku ya Arafa. Hakuna. Kama kuna siku watu huachwa huru kutokana na moto, basi ni hii siku ya Arafa, na wewe ndio uko pale Arafa. Kwa hiyo omba dua zako kiasi unachoweza. Kuna watu wamaliza dua pale kwenye Alkaba kwa sababu wameona tu jitambara jeusi, aona hapa ndio nimalize dua zangu. Arafa ndio kila kitu. Maliza dua zako, usimwapize mtu, siombe dua mbaya. Hakuna dua bora kama kuomba kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna dua bora kama kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala usamehewe makosa yako. Hakuna dua bora kama kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe pepo ya juu ya Firdaus. Hizi ndio dua bora za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Amru bin Shuaib radhiyallahu anhu anasema, khairi dua dua yaumi Arafa, dua iliyokuwa bora kabisa ni dua itakayoombwa siku ya Arafa. Sawa, asema wa khairu ma qultu ana wanabiyuna min qabli, na bora ya dua ambayo mimi ndio niliokuwa nikisema au maneno niliyokuwa mimi nikiyasema na mitume waliokuwa kabla yangu mimi. Maneno gani hayo? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hizi adhkari zidhukuru kiasi unachoweza ukiwa Arafa. Kila ukikaa wewe sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kiasi unachoweza. Sababu hii ndio adhkari kubwa aliyoifanya Mtume akiwa Arafa, ndio adhkari kubwa alizofanya mitume mbalimbali wakiwa Arafa. Kwa hiyo na kuhimiza pamoja na kuhimiza nafsi yangu, tuhakikishe kwamba tunapokuwa Arafa tunamaliza maombi yetu, tunamaliza dua zetu, kwani hapa Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo huteremka mpaka wingu wa kwanza, na anaposhuka Allah subhanahu wa ta'ala huwashuhudisha malaika, akawaambia malaika, angalieni waja wangu hawa. Hawa wote wamekuja hapa, wamechoka, wamechafuka, wamekuja kutafuta radhi zangu na msamaha wangu, basi mimi nimewasamehe wote hawa. Angalia neema hii. Usifanye mchezo katika eneo hili, usikae ukachati chati, usikae ukafanya mambo ya upuzi. Muda wako wote utumie kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah kesho tukiwa hai tutaelezea safari ya kutoka Arafa kuelekea Muzdalifa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala Awakubalie ibada zao wote wanaokwenda hija, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kwenda mara kwa mara. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.